Afrika Mashariki na Kati. Na tunao pia wenzetu wa TPA, Tanzania Port Authority, TPA, na wenyewe tunashirikiana nao kwenda kwenye wiki ya wananchi. Jumla mpaka sasa hivi tuna wadhamini 9 on board ambao wamethibitisha kushirikiana na Yanga kwenye wiki ya wananchi. Tunaye SportPesa, tunaye GSM, tunaye GSM Foundation, tunao GSM Beverage, tunao CRDB Bank, tunao Tanzania Commercial Bank TCB, tunao Equity Bank, tunao NBC na mwisho tunao TPA. Milango bado haijafungwa. Kama una taasisi unataka kushirikiana na Yanga, karibu, milango iko wazi na ndiyo wiki inaanza sasa. Wiki ya shamra shamra kuelekea kilele cha Yanga Day ndio inaanza rasmi leo. Yako mambo mawili ya mwisho ambayo ni muhimu nikawaeleza ndugu zangu waandishi wa habari, na kama ulizima maiki muda ambako wanaongea wadhamini, hii itakupita. Swali kubwa ambalo wanayanga sasa hivi wanajiuliza ni kuhusu jezi mpya za msimu. Lini Yanga mnakwenda kutambulisha jezi mpya za msimu? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, ndani ya siku mbili hizi, yani kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne, jezi ya msimu ujao Young Africans itakwenda kuonekana ndani ya siku mbili hizi. Tunashindwa kusema exact kwa sababu kuna surprise tunataka tuzifanye, lakini jueni tu kwamba ndani ya siku hizi mbili uzi mpya wa Young Africans Sports Club utakuwa umeshajulikana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kununua, andaeni vibunda kabisa. Ndani ya siku hizi mbili tunakwenda kuintroduce jezi bora ya muda wote ambayo safari hii tumechukua designer kutoka Ufaransa. Hili jambo nalisisitiza kila muda. Tumechukua designer kutoka Paris, Ufaransa. Hizi alizotupa hizi ndugu zangu mnazoziona hizi ni jezi tu za training. Ni training kit. Sasa kama training kit imenyooka namna hii mpaka leo bado watu mnaijadili, na wahakikishia jezi yetu ya msimu itakuwa jezi bomba kweli kweli. Na ndio maana utambulisho wake, uzinduzi wake utakuwa ni wa kipekee na wa kitofauti. Lakini nimewapa leo taarifa kwamba ndani ya siku mbili, maana ya leo Jumatatu inshallah na kesho Jumanne, hazitamalizika siku hizi mbili, jezi ya Young Africans itakuwa imeshafanyaje? Imeshajulikana. Jambo la pili ambalo ni jambo la msingi sana ndugu zangu waandishi wa habari na wana Yanga wote, leo usiku majira ya saa 5 hapa makao makuu ya klabu tutampokea mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Peter Shalulile. Leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Oh, Yanga wamtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Peter katambulishwa Kuwait, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kutokuamini kwamba kweli Peter Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Peter Shalulile mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Nawaomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa, tukimpokea Peter Shalulile ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Peter Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Peter Shalulile, naona kama Kaini una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Peter Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Peter Shalulile. Na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, na leo usiku atakuwepo makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu.
Saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile. Tumejiandaa. Kwa saa 5 usiku, waandishi mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 nitafunga mlango. Tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa. Tunakwenda kumpokea Peter Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu. Si ndio eh? Maana swali lenu la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo. Hilo mnalo, imekuwaje umechagua? Yaani kama mnashangaa hivi. Yaani kama imekuwaje Peter umekuja Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 na kiti hiki atakaa mnyama Peter Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time Peter Shalulile mnyama Shashaman. Simalize maneno mimi. Kuna maswali? Lete maswali baba. Hii habari nitunzie. Kesho nitaitangaza. Acha leo tumalize kwanza hizi habari hizi za wadhamini, tumalize na habari ya Peter Shalulile. Kesho nitakuja kuwaambia, si mtakuja airport na tukiwa tunaondoka eh? Maana tunasafiri saa 4, maana yake by saa 2 muwe mshafika pale. Kesho nitawaambia timu ambayo tutacheza nayo. Ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ilikuwa ngumu kupata timu yenye ujasiri wa kukubali kucheza na Yanga kipindi hiki. Ilikuwa ngumu sana, lakini hawa tumeweza kuwa convince kwamba ni mechi tu ya kirafiki. Hakutakuwa na purukushani yoyote. Sisi wenyewe tuna mechi tunajiandaa nazo, kwa hiyo itakuwa ni kawaida. Na mpaka wametuuliza mnapanga lineup ipi? Mtaenda na kina Mwijage au mtakuja na kina Zokwan? Tukaambia hayo ni mambo ya kocha. Ila nyie njooni, it's just friendly tu. Kwa sababu unajua hivi tunavyosema za kirafiki, mtu kala saba, mtu kala saba, pia sio habari ambayo watu wengi wanaipokea vizuri. Kwa hiyo tumewaelekea, tumewaomba kwamba ni friendly game. Ni mechi ambayo Yanga tutacheza kirafiki tu, lengo ni wana Yanga waone timu yao. Kwa hiyo kwenye kuona timu yao, kwa sababu naongea Kiswahili si hawasikii, watakutana na vitu vyote kwa pamoja. Kwenye Yanga kuona timu yao na timu kwa pamoja hapo hapo. Swali la pili, karibu Zai. Hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa. Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado. Yaani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga funga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu huu nimejitahidi sana sana, kama mmegundua sana, friji langu linatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sijui kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu, na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo usajili bado. Na usajili bado maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Ndio mipango yetu. Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Hao wapya wote wa zamani wote tuwe tayari kwa ajili ya kufungua msimu. Ndio Jadu, karibu.
Swali langu mwanzo ilikuwa ni la timu, lakini hapo hapo tena na swali kwenye issue ya usajili. Baada ya kilele cha wiki ya maandalizi tarehe 9, 10, 11 mna nyingine International Game ambayo pia itachezwa Zanzibar. Kuna muda mfupi tu hapa. Ni usajili ndio bado sio tayari ama ni utambulisho? Na kama ni usajili, hauoni muda uliobaki huo mdogo, alafu bado hamjaleta mtu?
Kwanza unajua faida kubwa ambayo tunaipata sasa hivi timu za Tanzania, na sijui kama waandishi mmefanya research kujua hili jambo. Most of the players ambao tunawasajili wa kimataifa, timu zote, most of them Tunawatoa kwenye pre-season wakiwa kwenye timu zao. Sababu sisi ligi ilichelewa kuisha, ule muda ambao sisi tunatwanga huku timu zilikuwa ziko off season. Kwa hiyo timu nyingi zimerudi kwenye maandalizi ya msimu. Kwa hiyo sasa hivi ukinegotiate na mtu, ukimchukua mchezaji, haumchukui mchezaji mwenye kitambi kwamba katoka holiday. Tayari ameshaanza maandalizi na timu yake, wewe unakuja kwa mfano kuna huyo ninayekwambia mmoja huyo. Huyo yupo tu.
Yupo Tanzania.
Tumempa mechi zetu 5 za kwanza. Yeye anazifanya hivi tu. Huyo ana train kwa kompyuta huyo. Sio mzawa. Ana train kwa kompyuta. Alafu wewe swali lako tushafunga usajili wa wazawa. Tushafunga dirisha la usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa taarifa niliyopewa tushafunga. Ndani tumemaliza. Sasa hivi tunachukua watu wa nje kuja. Swali lenu la pili, mbona idadi kama inazidi hivi? Wa kwenu? Ye tulieni, sisi ndo tutachukua afu jinsi ya kuwatumia. Ye tulieni. Lakini bado na kimahesabu, nataka niwaambie kimahesabu naona bado wawili. Mwanzo ilikuwa bado mmoja, lakini kimahesabu naona kama bado wawili. Jambo liendelee. Tushasema sisi msimu ujao hatucheki na kima. Yaani huwezi kuambia watu mwakani tena afu ukaja kwa sura tu ya kucheka. Hatucheki na kima. Kwa hiyo tutasajili watu ambao na wenyewe mlengo ni huo huo. Tap tap kamba. Tap tap kamba. Yaani hakuna maelezo mengi. Tunasajili watu ambao na wao hawatacheka na kima. Yaani tap tap chuma. Chuma. Ama kipa kudaka Maputo hao. Tutakutana. Wewe una swali bwana. Alafu wewe heshimu mkutano wa waandishi wa habari bwana. Wewe sio mwandishi bwana. Acha waandishi waulize maswali yao bwana. Twende. Ngoja aulize kwanza huyu. Mpira hakuna wadhamini wapo. Ila nyie mnajiweka vipi kushawishi hawa wadhamini kuja, ndio issue ya msingi. Yaani sisi Yanga tumejitengenezea daraja ambalo kila taasisi inatamani kushirikiana na sisi. Kwa hiyo hata wakiwa 10 wanafanya shughuli moja, as long as inayowakutanisha ni Yanga, wako na furaha. Imagine wewe ni kiongozi wa benki fulani, imagine. Alafu umekaa asubuhi, mtu uliye negotiate naye akutangazie biashara zako, unamkuta kwenye vichaka anafanya mkutano. Yaani kwanza wanawasha moto kufukuza nyoka, alafu ndo wafungue mkutano. Wewe ndio mkurugenzi, director wa benki. Unataka hao watu ushirikiane nao, inakuuma kiasi gani? Alafu hujakaa sawa kiongozi mwingine ambaye yeye anaendesha timu Instagram na yeye anafanya mkutano wake, anatangaza. Wewe kama mdhamini unajisikia tuwe tu unajisikiaje? Ndio maana ikitokea fursa ya Yanga wako tayari kufanya biashara, kila mtu anakimbilia kwa sababu anajua pale Yanga kuna rais engineer, kuna makamu wa rais, alafu kuna kamati tendaji, kuna CEO, unashuka unamkuta msemaji wa timu. Yaani vitu vimenyooka hivi. Yanga wanafanya mkutano, unakaa kwenye TV, mzazi hata remote unaiacha kwenye kiti, huna wasiwasi kwamba paweza kutokea vurugu au pakazungumzwa mambo ya ajabu ya ajabu. For the first time jana Azam mashahidi hao wamefanya mkutano, makameramani, maproducer wanakunywa maji na juisi tu, hawana wasiwasi. Lakini kuna timu nyingine mikutano ikifanyika, kameramani switch ya kuzimia kamera iko hapa. Anything can happen. Tap, matangazo yamekata. Wewe unakuwa uelewi watu wameenda kula au na matangazo yamekatwa. Hawa wana siri sana. Nyie jana mmekuja mmeenjoy kila hatua, mmepitishwa safi, mnaona wagombea wanachagua wasimamizi wao, kura zinahesabiwa kwa haki, kila mtu akapata matokeo yake, walioshinda wameshangilia, walioshindwa wamesema tumekubali matokeo, tunakwenda kuijenga Yanga yetu. Huu unapata wapi Afrika hiyo timu kama Yanga kwenye standard hizo? Kwa hiyo ukishakuwa wewe ni bosi, una kampuni yako, timu kama hii ikiwa na jambo lake unaenda tu. Ndio maana nikasema inahitaji taasisi imara, taasisi makini kuichagua Yanga. Ikiwa taasisi yako tu eleweke, utaweka hela sehemu yoyote. Ndio kama hivyo sasa mambo yanakuwa hayaeleweki. Yaani wewe umeweka hela yako, alafu hela yako hujui kwamba hela hii inakuliwa na nani. Ana hela huyu mwenye Instagram, ana hela mwenye vichaka. Yaani unakuwa uelewi. Umebageni na nani? Who is in charge? Nani ni wa kumuuliza jambo lilikuwa haliendi? Unakuwa hujui.
Huyu anatembea na katiba, huyu anatembea na katiba yake. Yaani you don't know nani ni anaulizwa akitokea mdhamini jambo lako halijaenda. Lakini ukija Yanga unajua kama jambo langu halijaenda, naenda kwa CEO. CEO nimeshindwa, nitaenda kwa Exxon watanielezea. Kwa hiyo standard ambayo Yanga tumetengeneza inavutia wadhamini wengi kuja kushirikiana na sisi, na tunawakaribisha wengi zaidi, kwa sababu hapa ndio mahala pekee ambako unapata cover. Imagine leo wadhamini wamekuja hapa, waandishi wote mmetulia, mmewasikiliza, wameongea mambo yao. Tintajie timu nyingine ambayo inaweza kumpa mdhamini platform ya press kama hivi akazungumza. Kwanza anayeendesha press ni nani? Ndio swala la kwanza. Anayemwalika mdhamini ni nani? Na nitumie fursa hii niiseme hapa hapa kama mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Hii ni muhimu nikalisema, maana limetokea hapa. Tafadhali wadogo zangu mliopata nafasi ya kuwa kwenye idara za habari mbalimbali, fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa taaluma, acheni uchawa. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu anazungumza, vijana wa habari wote hampo. Hii haikubaliki. Haikubaliki. Fanyeni kazi, acheni uchawa. Nyie mmeajiriwa na hizi taasisi, tumikieni taasisi, msitumikie watu. Haiwezekani na haingii akilini Engineer Hersi awe anafanya mkutano alafu msemaji wa timu watu wangu wa digital hawapo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa wasemaji, cheo kinaruhusu kuongea hili jambo, nitawafuatilia. Acheni uchawa kwenye kazi. Kama mtu anaongea mpeni platform rekodi. Na mwisho, kama mwenyekiti, page yangu ina followers 4.6 million. Kama kuna mtu anafanya mkutano anakosa coverage, antumie material, nitapandisha mimi kama mwenyekiti wa wasemaji. Kama kuna mtu anataka kufanya mkutano unahusu mpira, sitaki mtu anyanyaswe, nitumie mimi picha zako nitapandisha kwenye peji yangu, nitaelezea vizuri kwamba fulani anafanya mkutano, maelezo ni haya. Ndio maana nimeweka kama mwenyekiti wa wasemaji. This is very sensitive part ambayo inanihusu. Maana jana kwenye group nimeona maswali mengi, nikasema nitaizungumza kama kiongozi wao. Nitawafuatilia, acheni uchawa. Fanyeni kazi kwa ajili ya taasisi, sio kwa ajili ya watu. Kama watu wanagombana, we ripoti kote. Wewe jukumu lako sio kuchagua nani ipo sahihi, wewe ripoti kote, ripoti huyu, ripoti huyu. Nasisitiza nitawafuatilia vijana. Badilikeni. Swala la mwisho kama lipo. Kombe halijapatikana bado. Kombe halijapatikana bado, na nisizungumze mengi, ili kombe itarudi. Itarudi na uhakika, kombe itarudi. Litarudi ili kombe. Msiwe na wasiwasi. Karibu.
Swali langu pia hapo hapo, kombe liliibiwa kwenye mazingira gani? Labda wakati wa paredi au ilikuwaje?
Kombe limeibiwa kwenye paredi.
Paredi lenu la kwako.
Hatujui sasa. Hili limeibiwa kwenye paredi.
Jana walikuwa kwenye ile harakati za kusherehekea uhuru.
Nisikilize mimi, kwenye paredi ngao yetu ya jamii imeenda.
Si walifika hapa?
Ndio nasema ngao yetu ya jamii imeenda, lakini jana usiku baada ya taarifa ile, wazee wangu wa Yanga wameniambia kombe itarudi hivi karibuni.
Hali hapo hapo, pengine labda nini kinaendelea sasa hivi? Labda mshafikisha kwenye mamlaka husika.
Mamlaka gani? Yaani Yanga kombe itarudi dada. Sisi Yanga wenyewe ni mamlaka tosha hapa. Kombe tushalishinda uwanjani, litarudi tu. Manta hofu. Ni jambo la muda, kombe litarudi hapa. Kama lilichukuliwa usiku itarudi asubuhi hapa. Kwa upe wote mnaliona, sio na mashaka. Hii Yanga Afrika hii. Sisi cha kwanza ambacho ndio siri ya mafanikio ya klabu hii, jana pale mmeona kwa picha rahisi, sehemu yoyote kwenye utulivu, kwenye watu wanao focus na jambo moja, Mwenyezi Mungu naye anaweka baraka zake hapo hapo. Kwa sisi kusema mwakani tena, tumemaanisha umoja, upendo na ushirikiano ambao wanayanga tuko nao, kuwasapoti viongozi wetu. Hiyo tunaamini hayuko mwanadamu anayeweza kushindana nayo. Tukishakuwa wamoja, alafu viongozi wakaenda kutuletea timu imara, Wakasajili timu imara, very strong team kama ambayo Yanga tuko nayo msimu huu. Tunaamini tena hayuko mtu wa kutuzuia tukiwa wamoja na timu yetu yenye nguvu kupata mafanikio. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kufungua msimu, tukianzia kwenye hii mechi ya Yanga Day, wana Yanga watakaokuja na siku hiyo tutakuwa tuna matukio mengi ambayo tunataka ya engage mashabiki na wachezaji wao, tupate ile connection ya pamoja ya kufungua msimu, kwa sababu ukifuatilia kwenye matamasha haya tunakwenda wengi, tunajaa, alafu mechi za ligi zikianza watu kama wanarudigi nyuma hivi. Kwa hiyo tunataka safari hii tuwe tuna connection from the kick off ya Yanga Day, kuwe kuna bondi ya mashabiki na wachezaji kutokea pale kwenda kwenye msimu. Kwa hiyo sisi kusema mwakani tena tulimaanisha na hatukutania mwakani tena, na ni kweli mwakani tena tunamaanisha kwenye hilo. Tulipata hayo maombi ya kushiriki michuano ya Kagame, na kwa sababu ya ratiba ambayo tulikuwa nayo tukawajibu wenzetu wa CECAFA kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kushiriki. Tunafahamu namna ambavyo mashindano yalionekana kama kukosa moja ya timu yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tumepokea message nyingi za Wanyarwanda ambao wamesema wao itabidi wasafiri waje kwenye Yanga Day waione Yanga. Wamemaliza tournament kule, lakini yani ile enjoyment ya kuiona timu yenye mvuto, timu bora wameikosa. Kwa mashindano yamekwenda vizuri, yamefanyika vizuri, tumeyafuatilia mashindano, lakini kilio kule kimekuwa kwamba kuna timu moja hapa ambayo yenyewe ndio inaleta mvuto East Africa haijakuwepo. Kwa hiyo ratiba ndo zilitufanya tusishiriki CECAFA, wala hakuna kitu kingine, ni ratiba tu. Kwa hiyo
Waliowakilisha nchi wameenda
sijui kwani imekuwaje, umetoka wote tayari?
Singida na Simba.
Nimeona Singida ameenda, Simba, KVZ kutoka Zanzibar. Na timu zimeenda Tanzania. Kwani washatoka wote? Wote? Kweli bana, danganya au kweli? Wote wametolewa?
Wametoka ndio.
Wote?
Ndio. Uamini kama Simba katoka.
Ali mmekuwa na.